Alijielekeza kwenye kuona namna gani anaweza kuboresha kilimo, na akalizungumza vizuri kwa hisia kubwa kwamba kilimo acha baadhi ya mazao kama economy ambayo ni kama chai, kahawa, korosho, mbaazi, ufuta na tumbaku, kuhakikisha vinaboreshwa na vinalimwa kwa wingi. Unaweza ukaona kwamba hapo Mheshimiwa Rais anataka kuinua uchumi wa moja kwa moja wa Mtanzania, kwa sababu asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania bado ni wakulima na wanategemea sana kilimo kukuza uchumi wao, kupeleka watoto shule. Sasa kama kilimo hicho alichokitaja kitafanyika kama ambavyo alisema, maana yake tutauona uchumi wa mkulima na Mtanzania ukikua. Alizungumza kuhusu mifugo na akazungumza baadhi ya faida ambazo mifugo kwanza ataongeza ardhi kwa ajili ya malisho na kuongeza tija kwenye ufugaji, kwa maana ya sasa mfugaji asifuge ng'ombe kama anakwenda kutambika, kwa maana ya ni mnyama yuko nyumbani analia moo, hapana. Afuge ng'ombe kama sehemu ya uchumi wake, na wakati akishamaliza kumfuga na ng'ombe yuko tayari kwenda sokoni, basi akienda sokoni akute kwato ina bei, pembe ina bei, ngozi ina bei, nyama na kila kitu kinachohusiana na huyo mnyama aliyempeleka sokoni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uchumi ambao kimsingi una aksi dira yetu ya maendeleo ya 25-50 ambayo nayo imejielekeza kwenye kuhakikisha Mtanzania ananufaika na rasilimali kwanza alizonazo. Lakini ukisikiza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais utagundua inaongelea hasa kwamba tuna haja ya kutengeneza soko la ndani. Soko la ndani. Soko la ndani ni kitu muhimu sana duniani.
Ndio.
Kwa sababu unapokuwa you produce what you can't consume, hiyo unakuwa kwenye hali ya hatari zaidi.
Maana kwamba unazalisha ambacho huwezi kukitumia.
Huwezi kukitumia. So you should produce what you can consume, kwa sababu ukizalisha unachokitumia, maana yake wewe ndiyo soko la kwanza. Wewe ndio soko la kwanza na hautapata shida. Leo hii tunazungumza hapa Capital, maana yake soko lenu la kwanza ni la Watanzania.
Ndio.
Na hata duniani pakiwa na mabadiliko, nyinyi mtaendelea kusustain kwa sababu soko lenu kubwa ni la Watanzania.